Hii ni update kutoka hapa Global TV Online. Naitwa Lucas Masungwa. Taarifa zilizotufikia ni kwamba Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 23 wa virusi vya Corona na kufikia idadi ya wagonjwa 58 kutoka 35 walioripotiwa Aprili 17 mwaka 2020. Kati ya wagonjwa wapya, wagonjwa 21 wanaishi Unguja na wawili wanaishi Pemba, huku kati yao wagonjwa 21 wakiwa ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wawili ni raia wa kigeni, mmoja ni raia wa Ufaransa na mwingine ni raia wa Cuba, wote wakiwa wanaishi visiwani Zanzibar. Wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya walifariki dunia kabla ya kuchukuliwa vipimo wakiwa nyumbani na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa maambukizi ya Corona kufikia watatu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo kunawa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za ndani na nje ya nchi zisizo za lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wanahisi dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vya afya ili kujua afya zao, sambamba na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kulinusuru taifa dhidi ya janga la virusi vya Corona. Endelea kufuatilia Global TV kwa update zaidi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, Corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.